Mchana mwema. Nawapenda Watanzania wenzangu. Karibu katika gari la tangazo ili upate matangazo yatakayoweza kuokoa roho yako. Unayeteseka na kuonewa, lali na mwabudu Mungu usiyemjua, poteza mali zako, uelewi uelekee wapi. Tunakuletea letu la semina itakayokuwa ikifanyika katika kanisa la Saa Muujiza Wako. Semina hii itakwenda kuokoa roho za watu, itakwenda kukuonyesha Mungu wa kweli na namna ambavyo unatakiwa umwabudu, sababu wengi wanamwabudu Mungu lakini wasielewe ni yupi. Pia ninakuruhusu ukiwa na simu yako kuchukua ili kwamba ukaangalie kwa undani zaidi, kwa sababu kuna umbea mwingine unaongea kingine, unaenda kujadili kingine, unakuwa ni upuzi tu unafanyika. Sogea karibu, uache umbea, usikilize naongea nini, alafu ujue Mungu anataka ufanye nini. Ninatangaza tangazo la semina yetu itakayokuwa ikifundisha neno la uzima, neno la Mungu, na kuwaonyesha Watanzania wale ambao wana nia ya kwenda mbinguni njia ya kupita. Hapa tu nitaonyesha machache, lakini mengi nitakuwa nayo hapo katika hilo kanisa. Tutakuwa tukifundisha kwa undani zaidi. Kwa mfano, tumegundua kwamba watu wengi wanamwabudu Mungu, lakini kwa bahati mbaya hawajajua wanayemwabudu. Ni wachache ambao pia wanamwabudu Mungu katika roho. Hatimaye wamekuwa wakimwabudu Mungu ambaye si Mungu. Nitakuwa nikitolea mifano midogo midogo, lakini kwa undani zaidi kama nilivyowaambia kwamba nitafundisha kwa undani sana katika eneo lile. Mfano, kumekuwa na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya ibada. Ni pamoja muweze kunielewa. Kwa mfano, naona kitu kama hiki. Hii ni mbao. Hii ni mbao kama unavyoiona hapa. Huyu sio Mungu. Mwanadamu hapaswi kuabudu na kuamini kuwa huyu ni Mungu. Kwa hiyo katika semina tutafundisha kwa undani kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mungu vile mwanadamu ambavyo anatakiwa kumwabudu Mungu katika roho. Sasa kuna kumwabudu Mungu katika mwili. Kwa hiyo kuna wengine wasiofahamu wanaamini huyu ni Mungu. Huyu sio Mungu. Ninatangaza Watanzania wenzangu, sio Mungu huyu. Kwa hiyo ukitaka kupata zaidi nitakufundisha kule. Hii ni mifano tu midogo, lakini nitakueleza kwa undani kwa nini ninakwambia sio Mungu. Watu wanampigia magoti na kuamini na kusema ni Mungu, lakini ninatangaza Watanzania wenzangu mnaosikia, huyu sio Mungu, ni mizigo au ni mbao ambayo hii ni mbao ambayo kwa mfano kama kwenye nyumba tunapigia kenchi, tunawekea nyumba kuwa vizuri na mambo mengine tunafanyia. Kwa hiyo huwezi kumwabudu Mungu aliyotengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Sasa katika semina nitafundisha hiyo kweli ili watu waijue. Hii pia ni mbao, sio Mungu. Naomba tuelewane. Sasa kwa kutokuelewa, wengi wanaamini ni Mungu na wanampigia magoti, wanamwabudu na wakiomba shida zao mahali hapa. Na hii imekuwa endelevu kupotosha watu na kuwadanganya walio wengi, na hivi sasa wanaamini kabisa kwamba kuna ibada za marehemu, wanakwenda kuwaombea marehemu waliofariki, jambo ambalo halipo katika Qur'ani wala Biblia. Ni jambo ambalo limezuka tu Halieleweki limetokea wapi. Mimi niseme tu limetoka kuzimu, kwa sababu mpango wa shetani ni kutupotosha si wanadamu tusimuone Mungu. Na mfahamu wa Tanzania wenzangu ninaoongea hapa, haya mambo ninayofundisha ni mambo ya ndani sana, na ni mambo ambayo yanahitaji mtu aliyejitolea kufa kwa ajili ya kuongea ukweli ili watu wapate kupona. Unaweza ukaona ni vitu vya kawaida sana, na ndio maana watu wanaendelea kuyapigia magoti mavitu kama haya. Mbao, ndugu zangu, hata nyinyi wenzangu ambao mnawaambia watu wayapigie magoti mavitu kama haya na kuyasujudia na kueleza shida kwenye kitu kama hiki, ni kosa kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu. Mnafanya makosa, mnafanya makosa. Mungu hapendezwi na vitu kama hivyo. Sasa katika semina yetu tutaeleza kwa undani sana ili ujue maandiko yanasema nini na wewe unatakiwa ufanye nini. Kuna kitu kingine. Kuna kitu kingine. Hivi tu ni vitu ambavyo ni vitu vya vifuniko vya soda. Hivi ni vifuniko vya soda. Lakini kuna watu wametoa elimu, unaweza ukahesabu hivi vifuniko vya soda kama 9,000 na 700 au na 800 au na 900, alafu ndio Mungu akashuka akajibu. Nataka niwaambie hivi ni vifuniko tu. Ni vifuniko. Huwezi ukahesabu Mungu akakujibu katika hili. Naomba muelewe Watanzania wenzangu mnaosikia Kiswahili. Kuanzia leo kama ulikuwa unafanya mahesabu, mtaje Mungu yuko karibu kuliko nguo uliyovaa. Kwa hiyo hivi vyote tutatoa elimu kwa undani sana ili watu wasiendelee kupotoshwa na dunia hii na viongozi ambao wanafundisha mambo ambayo si mpango wa Mungu. Wapo viongozi kabisa ambao wanafundisha mambo ambayo sio ya Mungu. Uhakika ninao kwamba ndivyo ilivyo katika dunia tulionayo. Na lingine nizungumze kwamba ili linahusu tena uongozi huu unaoongoza watu wake. Kuna uongozi unaoongoza watu kwenda motoni na unaoongoza watu kwenda mbinguni. Nizungumzie pia swala hili, nitaliacha ni swali na nahitaji lijibiwe mwakani napoingia 2022. Nataka nipate majibu. Nataka nipate majibu juu ya hitima kwamba imetoka katika Biblia au imetoka katika Qur'an. Hili ni swali kwa wachungaji wenzangu pamoja na mashehe. Na endapo tukigundua hivi vitu havipo, haraka sana tunapaswa kuviacha na tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Naongea haya, najua kwa wale ambao wako kinyume, si rafiki yao tena, ni adui mkubwa tena, ikiwezekana wanatafuta namna ya kunishtaki na hata kunifunga, si kunifunga tu, kuniua. Lakini sintokufa mpaka nimalize kazi ya Bwana. Atakaye kuja kinyume atakutana na Bwana. Na ninawakaribisha wote pia ndugu zangu, wale ambao mnafuga majini, ambao ni wachawi, ambao mnaendesha kazi za shirikina. Ushirikina wenu mkubwa wa kwanza muufanyie kazi kwangu. Zoezi la kwanza mlifanyie kwangu. Yaani uchawi wenu mkubwa, majini yenu makubwa, zoezi la kwanza test, tupia mijini nisiongea. Umbao mtupu unaofanyika, siwezi nikanyamaza mpaka nione dunia inabadilika na inamjua Mungu wa kweli. Hiki kitendo kinaumiza sana watu. Watu hawamwabudu Mungu, wanafanya vitu vya ajabu na elimu potofu zinaendelea. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba ukweli watu hawautaki. Hapa saizi tunaonekana tuko wachache hapa, lakini wangekuwepo wenzangu wacheza uchi hapa, wote mngetoka kuangalia. Lakini ninaongea haya, naona kama hiki kimtu kimechanganyikiwa, hakina akili, lakini iko siku moja mtakumbuka maneno yangu na mtatafuta suluhu, haitopatikana. Nawaambia kweli, na naongea nina uchungu moyoni mwangu, nina uchungu sana kufikia hatua watu wanaabudu vitu kama hivi, alafu wamesema wamesoma. Si wana kisonono hawa jamani? Hiki kisonono hiki sio kusoma huko. Naongea haya nina uchungu, alafu kundi kubwa la Mungu linapotea. Tukiongea ukweli watu hawataki. Kwa nini watu hawamtaki ukweli, ndugu zangu? Ndugu zangu, iko siku moja mtatolea hesabu gharama hizi.
Na mtatafuta kweli, haitopatikana tena, zaidi ya kupewa adhabu kwa yale ambayo mmeyatenda katika ulimwengu tulionao. Niseme tena na nyinyi ndugu zangu ambao mnakwenda makaburini kule na mnawadanganya watu, mnasema mnaombea marehemu waliofariki alafu wataenda peponi. Hivi kwa nini mnatuchezea kiasi hiki? Hebu tuangalie mambo ya kufanya jamani.
Kweli wanatuboa.
Watu walikufa miaka iliyopita, wewe leo uje waombee jamani, Watanzania tunaenda wapi? Dunia iko mwisho. Na huu uongozi unaosema umesoma, nawaambia kuna siku moja mtanikumbuka kwa hali hii tunayoendelea nayo. Hakika nawaambieni, badilikeni ndugu zangu, badilikeni, mwabuduni Mungu katika roho, sio katika miti. Msiipigie magoti miti, msiwapigie magoti wanadamu, mpigeni magoti Mungu aliye hai.
Kweli. Yenu.
Hivi ni vitu vya ajabu sana. Mungu atusaidie. Naongea haya, nawapenda, japo najua mmejificha wengine ndani, hamtaki hata kuniona. Kuna siku mtanitafuta kuniona, lakini hamtonipata. Mtakumbuka haya maneno, mtakumbuka kwamba mtumishi yule alipita akasema tunafanya ibada za ajabu, lakini tukamchukia na tukatafuta na namna ya kumfunga. Sasa msiwe na wasiwasi, mimi niko tayari kufa kama nilivyotangaza tangu mwanzo, lakini nataka ukweli usimame. Nataka ukweli usimame. Kwa swala la kufa niko tayari, kwa swala la kufungwa niko tayari, kwa swala lolote niko tayari, lakini ninachotaka ukweli usimame. Alafu mnapotosha sana watu. Nyinyi watu wa Mungu mnaosema ni watu wa Mungu nyinyi, ole wenu, nawaambia mtatoa hesabu. Mnaodanganya watu wao wanaabudu mamiti nyinyi. Nyinyi ndugu zangu mnanisikia na mnatafuta namna ya kunishitaki, nendeni mkanishitaki, tafuteni serikali mnaotaka, nendeni mkanishitaki. Na nikiwaona mnaombea marehemu, nitafanya kitu kimoja. Kiona tutakuwa nafuatilia makaburi, nitatokea.
Waongo nyinyi.